Madhara ya nguvu ya maneno huumiza roho ya mtu. Zaburi 120 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kwa kujiona kukataliwa, kutengwa au kukosa thamani. Mtu ni dakika chache sana kukosa thamani. Yaani unajiona hapa unathamini, unajithamini. Ukipata mtu wa level za juu akakwambia maneno yenye nguvu mabaya, na kwambia thamani yako unaweza kuishusha. Lakini mtu yule yule ukikutana na mtu akakwambia maneno mazuri uliochoka, maneno yale yanaweza kukuongezea kitu fulani. Watu wengi wamejiumiza roho zao kwa sababu ya kujinenea maneno mabaya. Kuna watu wengine wameumizwa roho zao kwa sababu ya kunenewa maneno mabaya, wameyasikiliza sana. Hebu niambie, unaamka asubuhi asubuhi, wewe mwenyewe unajua una msongo wa mawazo, unaanza kutafuta taarifa ya habari, unasikia Mwanza wamekufa watu 10, Zanzibar wamekufa watu 20. Hapo lipo una maumivu mengi. Hebu niambie, hujaona kifo? Si kifo unakiona kabisa. Unaona kifo kwa sababu asubuhi asubuhi taarifa ya habari. Sasa kama unapenda kusikiliza sana mahabari, kuna matukio, yani umekaa kwenye channel nyingi za habari, umekaa na matukio magumu magumu, alafu wewe mwenyewe uko kwenye wakati mgumu, umeumizwa roho yako. Na kwambia hivi, utashangaa, unashangaa ile roho la mauti na kuvaa, unaanza kutamani kujinyonga kwa sababu habari ulizonazo ni za kifo kifo. Tafuta mahali ambapo utakutana maneno. Nikawaambia hivi, hatojikuta umechoka sana. Yule mtu wako wa ndani ameumizwa, yule mtu wako wa ndani amerudi chini. Jitafutie mafundisho ya neno la Mungu. Tafuta hata mhubiri mmoja, anza kusikiza habari zake. Fungulia hata kwaya zenye nyimbo zenye nguvu. Fungulia mafundisho fulani, nakwambia hivi, utashangaa ghafla yule mtu wako wa ndani anainuka. Kuna mtu hajanielewa. Najua umewahi kutokewa na hichi kitu. Umeenda hospitalini, ulikuwa unaumwa sana, sikia mwili unaumwa, umeamka unaumwa kichwa, unaumwa miguu, unaumwa si nini, si nini. Ukaenda kupima. Sasa unashindwa kuelewa nini kinaniuma. Ukaenda maabara kupima. Baada ya kupima, daktari akwambia haumwi kitu chochote, uko vizuri. Unajisikiaje? Unasikia ghafla miguu inaacha kuuma, ghafla kichwa kinaacha kuuma, ghafla unajisikia fresh. Anakwambia labda ukatafuta Panadol tu unywe na maji. Anambia sinywi hata Panadol wala nini, hapa ndio imeshatoka. Unachangamka. Kama ni kazini, unarudi kazini umechangamka. Kilichotokea ni nini? Maneno, maneno, maneno. Nini kimetokea? Maneno yamebeba mauti, maneno yamebeba nini? Uzima. Utanikatalia, utabisha. Lakini neno la Mungu, ukisoma hata Agano Jipya, Yesu anawaambia pale wanafunzi wake. Ukisoma pale Mathayo ile, utakutana na maneno. Kila mtu atatoa hesabu ya maneno yake, si sawa? Ya, maneno unayonena utatoa hesabu yake siku ya hukumu. Maneno yana nini? Hivi vinywa vina nini? Ndio maana Biblia inasema wakati mwingine imeandika uweke nini? Gidamu kwenye nini? Kwenye kinywa.